Yo, is vipi watu wangu, kama kawa kama dawa manze, hapa ni Bikonde na niko ndani ya Bikonde TV, au sio? Yeah, siku ya leo manze, mi nashukuru Mungu ni kwa sababu nimeona uwepo wake, nimeona mkono wake umenitetea na umenipigania mimi pamoja na familia manze. Hata nikiwa kazi, mi bado naona mkono wa Mungu manze. Nikiwa kwa biashara zangu, mi bado naona mkono wa Mungu unanitetea na unanipigania, au sio? So, nimekuja hapa ili tukaweze kupiga story mbili tatu kuhusu Yesu Kristo, au sio? Yesu Kristo ni mwaminifu, anatenda na anaokoa. Mazee, kama haujaokoka na kusihi ukaweze kujuana na huyu Yesu Kristo mazee. Yesu Kristo ni mwaminifu na anaokoa, anabadilisha maisha. Ni wengi wako na ushuhuda na ni wengi huwa wanaona manufaa wakiwa kwa Yesu Kristo, au si? Kwa Yesu Kristo kuna manufaa. Ndiyo maana mimi kila siku huwa napenda tu niwakilishe Yesu Kristo. Hata kwa kazi zangu mi huwa napenda nimwakilishe huyu Yesu Kristo, nikiwa kwa biashara zangu, nikiwa kwa mikakati yangu hapa na pale mazee, huwa napenda sana kuwakilisha jina la Yesu Kristo, au sio? Kwa hivyo nakusihi mazee, kama haujaokoka, hii ndio muda na huu ndio wakati wa kujuana na huyu Yesu Kristo ili ukaweze kumwishia yeye peke yake, au sio? Ili ukaweze kumwabudu yeye peke yake. Huu ndio wakati na huu ndio muda wa kujuana na huyu Yesu Kristo. Na kama unamjua basi lazima ujibitishe pia, yani lazima ung'ang'ane kuziacha hizi dhambi. Dhambi ndio mbaya, dhambi ni kitu mbaya sana. Huwezi ona mbingu ukiwa na madoadoa, au sio? Kwa hivyo uwe na wingi wa kurepent kila wakati, kila dakika. Uwe na wingi wa kuomba, uwe na wingi wa kuomba kila wakati. Unazungumza na Mungu kila dakika, kila wakati. Usiwe mvivu wa kuomba, lakini uwe unajibidisha kila wakati, kila dakika, uko mbele za Mungu. Hata ukiwa kazi, wewe ni mtu wa mjengo labda, wewe labda ni karani mahali fulani, wewe labda yani mfanya biashara, uko kwa hoteli, ufanya biashara ya duka, unaona, uko na muda, tenga muda wako wa kuzungumza na Yesu Kristo. Jitengee muda ili ukaweze kuongea na Yesu Kristo, kwa sababu ukimpatia muda Yesu Kristo, wakati mwingi ukimpatia muda huyu Mungu, na yeye pia hatakuacha na hatakusahau. Akitembelea wale wengine, kwako lazima atapitia kwako pia akaweze kukubariki. Akitembelea wale wengine kuwabariki, kwako hata sahau, hata kukumbuka. Kwa hivyo neno la leo ni la kuwa Yesu Kristo ni mwaminifu tu. Nimekuja kuambia tu Yesu Kristo ni mwaminifu kwa kila jambo. Yesu Kristo anaokoa. Yesu Kristo anabadilisha maisha ya mtu. Haijalishi unapitia mangapi kwa sasa hivi, labda uko hospitalini, labda unauguza mgonjwa wako, ama ni wewe uko kwa kitanda na umekosa matumaini. Acha nikupatie neno la tumaini. Hata ukiwa unauguza mgonjwa wako, ninakupatia neno la tumaini, nikikwambia huyo mgonjwa ambaye unamuuguza kwa sasa hivi, hata kama uko hospitalini, atapona katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ni wewe ndo uko hospitalini, labda wewe ni mgonjwa, umepata labda ni accident, labda ni homa tu, kwa hali ya nini, hali ya kibinadamu, ninakutia nguvu na ninakupea moyo nikikwambia Yesu Kristo ako kwa ajili ya hayo magonjwa ambayo nakumbana nayo kwa sasa hivi. Na